Haya, ni aje watu wangu, karibuni katika video ya siku ya leo. Kama kawaida ni Safeguarding Officer Jeff, na leo sina mambo mob, ningependa tu tuongelelee kuhusu this very important issue ya ndoa. Tafadhali tunaomba, tunauliza watu, ndoa iheshimiwe. Kazi yetu sisi Safeguarding Watoto ni kuongea kuhusu watoto and kuhakikisha kwamba watoto wanalelewa vizuri, wanalindwa, wanatunzwa and they grow to become responsible individuals in the society. Of course, kulea hawa watoto design hiyo ni lazima then kukuwe na familia ambazo ziko sawa, ziko poa, watu wanaelewana. Otherwise hamwezi kulelea watoto vizuri kama nyinyi wawili hamuelewani. Of course tunajua kuna different types of family. Kuna the most common one, the nuclear family ambaye ni mama, baba na watoto. Kuna pia extended family ambaye akina shosho, akina guka, babu, nyanya, auntie, yeah, wako hapo ndani. So hiyo ni extended family. So yeah, of course pia kuna the other big family of God, community, whereby we also look after one another. We are also a family, a community, a family that is in a community. So kuna community inatengenezwa na many families. 1, 2, 3, 4 family, they make a community. So like in an African setting, we really and believe in the community that is a family. So we look after each other, tunaangaliana, tunasaidiana, tunaombeana. And then of course we have the bigger family worldwide, which is the body of Christ, kanisa, ambaye this one is limitless. Hakuna borders because you have a family, whether it's on social media, whether it's pia hata kama ni ndani ya kiroho, you know you have a family out there and you want them well, you wish them well, unawaombea, unafanya nini. But leo tutaka ku zero in na nuclear family. Nuclear family ni hii ya mama, baba na watoto. So Director J ameweza kufanya kazi mzuri sana of the last couple of months. But of course kumekuwa na a lot of issues and a lot of concerns ambazo zimetokea kwa sababu ya familia, watu kutokuheshimu ndoa, watu kuwa hawatii maanani what they initially agreed to. Wakati mlikuwa mnakuja pamoja, you started the relationship, mliomba Mungu awasaidie, mkasema mnapendana, mkasema mnafanya nini, but of course different dynamics zimekuja ndani ya maisha, whether ni watu mmekaa sana, mmezoeana sana, whether ni watu sasa umekaa umepata pesa, pesa zimeanza kutawala, whether ni maisha ya familia, watoto wamekuja, mambo yakabadilika, whether ni uzee imeingia, ameshakaa miaka 10, miaka whatever, mmeanza kuchoka sasa, huyu mtu sio vile ni, I don't know, but there is something that is creeping in into relationship and to marriages that is causing the nuclear family not to function like they prayed for initially, like they planned for initially, like they wanted it to work. Unajua ndoa tunasemanga ni till death do us part, lakini sio ikuje iondolewe na side chick, sio kuja iharibiwe na side guy, sio kuja hata watoto wenyewe hawafai kuharibu ndoa. Msisahau ya kwamba mama na baba wakati mlipatana, watoto hawakuwa. Watoto are as a result of love. Mlipendana, mlikuwa mnapendana kama chanda na pete. Alafu from that love ndio watoto walikuja. Watoto hawakujagi out of anger and pain. Watu wanga wana make babies when they are very happy. Okay, of course there's other situations whereby watu wana unfortunately wanashikwa cha nguvu, mtu anakuta amepata mimba ama vitu kama hizo, but in most cases naturally over 90% watoto huwa wanazaliwa katika ndoa ambaye ama relationship ambazo ziko na upendo beautiful, and they are trusting God for that fruit of the womb. So what then creeps in inakuja ni kitu ambaye inakuja kuharibu the initial plan ya nyinyi kama binadamu and the plan of God, because usisahau ya kwamba marriage is an institution that was started by God way way back. So tukijaribu kuangalia, kuanalyze what has happened, there is of course ndani ya familia Director J ameweza kuoneshana families and the two main families zile ambazo zimekuwa hapo. The original one ile ambayo ilianzia naye ni ya Pastor Ezekiel na Selina. Of course hiyo marriage mpaka saa hizi tuna trust Mungu ya kwamba itaendelea kuwa, but ukiangalia what actually happened Is that the marriage was intact until Pastor Ezekiel decided that anataka side chick. Hiyo story mnaijua, I don't want to go into there. So anytime utatoka ndani ya ndoa, do not then expect the marriage to be the same. Do not expect the relationship to be the same. Whether kama wewe ni mama ama wewe ni baba, whether kama wewe you are the husband or the wife, anytime one of you atafungua hiyo mlango, because mlango mliseal wakati mlikuja pamoja na mkasema tunataka kuwa pamoja, mkapendana, hamkuwa mnaachana mpaka mkatengeneza watoto ndani ya upendo na nini na nini. All of a sudden years have come by and different dynamics hazikuja. Tutaweza kuja katika video ingine kuangalia what is it that we need to do to ensure that these things do not creep up. But the issues of life are going to be there, because as long as utakuwa hapa duniani, issues of life will be there. It's just how you handle them issues of life when they come in, when they creep in your relationship. When you see zinataka kuja, what is it that you need to do to ensure that you stay protected, that your relationship is intact, that your family is not going to break down? Tutakuja kuangalia hiyo video another day. But for leo tunaona of course Ezekiel alitoka nje ya ile ndoa. He broke the vows that he'd made with Selina, and then the whole story mnaijua. So hata hiyo relationship, because tunaiombea irudiane, I don't know, Director J hajatupatia update lately, and of course personally, sijaweza kupata muda wa kuweza kuangalia kama anaweza kutafuta mimi Ezekiel ama Selina. So but either way, we know the relationship will never be the same again. Then we come to the current one, hii ambaye mko naye akina Albanus. Again, Mama Gift, Albanus, they had a beautiful marriage, familia na nini. Again, side chick Kamacha amekuja akaingililia, and the family has never been the same again. Hii sasa kwanza ime involve a lot of issues. Imeleta mpaka the parents, mama na baba ya Albanus wamekuja. Sasa of course imetokekana, imekuja kureveal story mpaka ya kwamba baba ya Albanus pia ako na mtoto. That's not been verified clearly, but it is what it is. So again, ndoa ilikataa kuheshimiwa. Albanus alikataa kuheshimu ndoa, alikataa kuheshimu vows. He went outside. Sasa history ya Kamacha hakuna mtu anaijui Kenya yote, Uganda, Africa, I don't know, everywhere. Sababu Kamacha is a hey. So but let us cross to two other couples zile ambazo Jay ameweza kurecord very little. If we start with this, the first one, ile ambaye alilete hii story, you see these guys here. Jay alikuja akaenda, of course kama kawaida, yeye akiwa director ako huko nje anatafuta content zake, akapata hii couple, and then of course hii couple wakafanyiwa sanitization. Definitely ilikuwa wanataka sana wapate hizo 5K 5K, but unfortunately, definitely madam alikuwa na stories zingine. So what is concerning ni ya kwamba huyu madam amekuwa na huyu mzee for some time. To my understanding, I think wako na watoto, and then all of a sudden jamaa amekuwa na accident bahati mbaya, lakini sasa madamu anataka kujustify ya kwamba kwa sababu jamaa alienda, familia yake ikakataa kulipa bill na nini, na hakuwa na pesa, mama akatoka nje akaenda akapata mbabas, akaenda huko nje akafanya mambo yake, akalala huko nje, akapatiwa 100K, akakuja akalipia jamaa hospitali bill na 80K, 20K wakakula pamoja. So huyu mama ame break vow ya ile upendo, ya ile marriage, ame break hiyo vow. So swali moja kubwa ni huyu mama anajaribu kujitetea, anajaribu kusema hata wewe una adabu, una heshima. Mama mwenyewe ako na mdomo pia, ako tofauti na Kamacha. Anajaribu kujustify kwa nini alilala nje ya ndoa, anajaribu kujustify kucheat kwa sababu eti jamaa alikuwa mgonjwa na watu wao hawamtaki na hawana pesa. Sasa anataka kujustify ya kwamba mimi hiyo ndio ilifanya niende nilale huko nje nitafute pesa na wababas whatever ningepata ili nikuje nikutoe. Jamaa anamuuliza a simple question, si ungewacha nikufe huko kwa hospitali? Kwa sababu sasa yes, alienda na akatoa hizo pesa na amekuja na akamtoa kwa hospitali, lakini sasa marriage imeisha, marriage imesambaratika. So watu wangu mnaonaje? Why is this lady trying to justify what she did because of a situation that was? It's wrong. Usikuje siku hata moja ukajaribu kufikiria kwa sababu ya ile situation mko naye eti utaenda ulale huko nje, whether kama wewe ni mama ama wewe ni baba. Hauwezi kwenda kujustify tumeenda ukalala huko nje ndio eti ukuje ujaribu kusolve situation.
Ya marriage yenu. Money will never in most cases solve such things, kwa sababu hakuna venye unaweza kwenda ulale huko nje na wanaume wengine kwa sababu eti unataka kuja kunilipia bill. No, this man is actually correct, na amesema na honestly his aggression, anger is justifiable because of course huyu mwanamke wake ameenda huko amelala na hata haijulikani amelala na watu wangapi. Anasema tu ni mtu mmoja, but who knows? Kama unalala huko nje, if you can sleep with one man, you can sleep with 20. You literally can sleep with anybody because wewe umedecide na wewe hauna shida na kulala huko nje kucheat. So huyu madam baadaye wakati amekuwa pressured, alienda akasema hata hiyo wacha upuzi hiyo, hata sio kitu kidogo, kuna hata zingine half a million ambaye niko nazo. So half a million ni za huyu mzee alikuwa analala na yeye ama ni za nani? Na katika content ile Jay alisanitize, huyu mzee alikuwa anasema wewe unatakanga tu kuja kwangu wakati uko na mashida, lakini hutaki ukuje tulale. Sasa ndio huyu jamaa, huyu msichana. So huyu msichana anajaribu kuleta fujo na nini na nini, hataki mambo ya huyu mzee na nini, na wako mpaka na familia, kwa sababu ameshikwa. Unaona? So wewe kama ni mama, please understand, soon as you go and you sleep outside there, you cheat on your husband. It doesn't matter whether you bring billions, the relationship will never be the same again. Chances that your relationship could survive is almost zero, because mwanaume pride yake ni anaimbaga wimbo yake. Guys, mna understand what nasema? A man sings his song. And what that means, a man sings his song, you only have your own wife. Nobody else is sleeping with your wife. It is only you that sing that song. Wewe ndio huwa unaimba hiyo. Hiyo ni ngoma yako. Wewe ndio huwa unacheza na hiyo ngoma. Hakuna mtu mwingine. Soon as mwanamke anapatia another man ngoma ya bwana yake, mchezo wa bwana yake, the relationship will never be the same again. It doesn't matter what you are getting from that person. Hata kama anakupatia figo ama anakupatia roho, it doesn't matter. That relationship will never be the same again because that is the lowest level of kuaibisha mwanaume unaweza kufanya, kwenda kupatiana what belongs to him. Because Biblia inatuambia a woman's body belongs to the man and the man's body belongs to the woman. Wakati mwanamke anapatia mwanaume mwingine huko nje, anapatiana mzigo wa bwana yake. Wakati wewe unaenda kama the man, unaenda una cheat na wanawake wengine huko nje, you are giving your wife's belongings, mzigo ya bibi yako kwa wanawake wengine. It's wrong. It's wrong. So hiyo couple saizi imesambaratika. Je, amejaribu kuwarejesha pamoja, imeshindikana kwa sababu huyu mzee sasa hataki kusikia hiyo. Akisikia vile huyu mama analala all over the place kwa sababu eti alikuwa amevunjika mguu. No, anasema hata afadhali ungeniacha kwa hospitali nikae huko mpaka wakati nitapona, but niheshimu mimi kama mwanaume. Lakini kwenda kulala na wanaume wengine huko nje, hiyo umevunja ndoa yangu and this thing is never going to be the same again. Tukiangalia hii another couple, this is another couple of course that ambaye imeweza kushangaza watu wengi sana because huyu dem inaonekana ni kama sijui ako very naive. Wakati walikutana na huyu jamaa, surely angeweza kuangalia na aone huyu jamaa ni he's not young. This is a man that must have been married, must have a home. Lakini inaonekana huyu dem from the very story imeenda, alikuwa ni kama hajui ya kwamba huyu jamaa ako old ama ako aged. So demu ni kama anaonekana hakuwa anafikiria huyu anaweza kuwa na familia ingine ama ashaoa ama ni widow. I don't know. Sielewi mbona huyu demu alikuwa kwa this much naive. Anyway, so wamepatikana na Jay huko kwa barabara, wakafanyiwa sanitization and definitely after that jamaa akagunduliwa ako na familia ingine. Madam of course ameruka kichwa. Jamaa definitely alichukua mpaka gari ya mama na akaenda naye, na gari ni ya mama, akaenda naye na akaacha mama. I think Jay alimfanyia Uber akaenda nyumbani. Of course the story now has completely changed. This relationship is broken down completely. Jamaa alianza kumchapa bibi yake huko kwa public. Nasemekana hata wakati alifika nyumbani aliendelea, wako na mtoto mmoja pamoja na huyu jamaa, and I think the lady has other children, but definitely the man amekuwa akimficha huyu mwanamke ya kwamba ako na familia ingine. So what Jay did, he sanitized huyu jamaa na ikaonekana wako na familia ingine, kuna watoto wanamuita baba, kuna bibi. Na huyu jamaa wakati sasa amegunduliwa ya kwamba amekuwa akicheat, amekuwa akilive double lives, of course ndiye ameenda mad.
When ukishiku yote mtu akishikwa na makosa, most cases watu huanga wanaenda defensive. This is what this guy has done. Amekuwa crazy, ameenda mad, anataka huyu mwanamke ahumble, arudi chini, na yet makosa ni yake. Men, please, ukishikwa kama umefanya hizo tabia mbaya, accept. Accept umefanya tabia mbaya, omba msamaha, uliza Mungu akusaidie kama bibi yako atakubali muendelee, because definitely soon as you sleep and you cheat outside there, it's a tick. Mwanamke anaweza kupatia divorce, mwanaume anaweza kupatia divorce. Hiyo ni kitu ya ukweli, because this matter of life and death here. Mtu akianza kulala huko nje anaweza kuletea AIDS, anaweza kuletea ugonjwa nyingi, na hiyo ugonjwa ikikuletea, mnaweza kuacha watoto huko, mmekufa nyinyi wote wawili, ama one of you amekufa, kwa sababu AIDS bado haina kinga. Unaweza kunywa retroviral tablet, whatever it is tablet people take, but the truth of the matter is your life will never be the same again. Na kila mtu huanga anakuwa affected differently. So soon as kuna cheating, jua sasa divorce is not too far away. Your relationship is not easily repairable. Of course, by God's grace, anything is possible. But jua in your mind, soon as unaanza kufikiria ukalale huko nje na bibi mwingine, na side chick, ukalale na side guy, ukalale na mwanaume mwingine, jua ya kwamba you are putting your marriage, your relationship on the rocks, na itakuwa rocked, na the chances of survival are very low. So hii familia of course wamefurugana kabisa. Sasa siku ya leo tunaona Jay again amekwenda kujaribu kuongea na huyu mwanamke aone mambo imefika wapi. Hiyo story imeleta ya kwamba there is a time Jay alijaribu kwenda kuko kwao kwa familia kwa nyumba, na mwanaume akasema hataki kamera, hataki hata nini, because of course ameshashikwa na hataki watu waendelee kuona kwa mtandao ya kwamba he's a cheat, but he's a cheat. That's the bottom line. So anyway, leo katika hii video ya leo Jay ameweza kuleta huyu dem. Huyu dem sasa ni kama ako so much guilty. Huyu mama anajiuliza, kwani mimi ndio nimefanya makosa? Si mimi ndio nimekuwa cheated on? Lakini huyu jamaa ananipiga, ananifanya mambo mpaka amefukuzwa kwa nyumba. To our understanding from vile hiyo video amesema siku ya leo, wakati walikutana na huyu jamaa, of course yeye ni kama alikuwa na watoto ama mtoto, but wamepata another child na huyu jamaa. Where they live right now ni kujenga wamejenga. Wakati walikutana, huyu jamaa alikuta huyu mwanamke akiwa amenunua hiyo shamba. So the only thing that they did ni kujenga pamoja na huyu jamaa akasupervise mpaka saa hizi where they are, inaonekana ni kama wako na biashara. Na hata hiyo gari unaona huyu jamaa alikimbia naye ni ya huyu dem. So I don't know what kind of a man is this that is treating this woman like this after he himself has been caught cheating. Sasa of course hiyo family tena imesambaratika. Huyu dem saizi hayuko nyumbani. Jamaa anasema akifika huko nyumbani ataona. Guys, hebu just listen to this small clip. Uniambie if this is what we want relationship and marriages to be. Tafadhali tusikubali. Listen to this.
Nataka tuanzie hapo. Oh, nimetoka bedroom. Oh, nataka kumwaibisha. Oh, nataka sijui nataka kuonyesha wafanyikazi nini. Oh, sijui nataka kuonyesha. Yani he accused me of things that I have not done. Na ndio, sasa ndio nikuje hapa, aliniambia one thing. Kama sitarudi, like usiku ikifika na sitarudi kwa bedroom yetu na tuendelee vile tulikuwa tunaendelea na nimpee time mpaka akuwe ready ndio ataongea. He told me that akuwe ready ataongea, ataniambia hiyo ni nini, huyo ni nani, mam ni nani, nao ni watoto wa gani, ama kama hiyo story ina exist ama exist. Alisema ata clarify when he is ready, na akaniambia if I don't, he'll do something that I live to regret.
Why?
Aliniambia ile kitu atanifanyia hata watu wa kwetu watashangaa, na yeye hajali, nataki kujua, nataki kusikia. He doesn't want to talk completely. Hataki kuongea na mimi, hataki kuhandle the issue. He doesn't want to give any explanation. He just wants violence. It's like anataka tu kunichapa. Mi sijui nilimfanyia nini yenye nina deserve mimi kufanyiwa vitu kama hizo. Sijui mimi nilifanyia nini, na sijui mimi ninafanya nini.
So watu wangu umesikia? Hizo ni vitu tunaita threat. Hizo ni vitu huyu jamaa anajaribu to threaten this woman, yet he is the one that is on the wrong.
Yeye ndiye ametoka ndani ya ndoa, yeye ndiye ameenda akacheat, na sasa anaanza kuthreaten huyu mwanamke ya kwamba atamfanyia vitu hata familia yake yenyewe haitaamini those are threats and those are things that we as Safeguarding Watoto speak and tell families not to accept. Tafadhali, if I or you the lady, and you need to report this immediately to the police. I know unajaribu kushikilia hiyo familia yako na nini na nini, but this guy is already determined. Hataki hata, anataka sawa ukuwe guilty. Anataka wewe uonekane sawa wewe ndio mbaya kwa sababu wewe ndio ulienda ulikubali na si nyinyi wote mlikuwa hapo mkikuwa sanitized. Je, hakuwa ameplan? Sasa huyu jamaa anasema eti huyu mwanamke hata anakuanga na Jay, anakuanga na wanaume wengine huko nje, ako na wanaume huko nje kwa sababu alishikwa. Usijaribu ku put your own blame to other people because you've been caught. It's wrong. Kabla tuwind hii video, kuna watu wanasema, oh, Director Jay hafai kuwa na sanitize watu, hafai kuwa anaenda anaumiza familia. Oh, Jay anafanya watoto wasambaratike nini, there's a lot of pain in families and all that, it shouldn't happen. No, personally I stand with Jay. I agree that Jay should continue with this because hakuna mtu anafaa kuwa anatoka ndani ya ndoa. Watu waheshimu ndoa. Kama umekubali kuingia ndani ya relationship, be content in that relationship. Na kama hiyo relationship unaona haifai, toka. Agree with the person, tell the person that I'm tired with this and I think ni vizuri niondoke, but don't start cheating, don't start playing games when you are in a relationship, don't start messing about when you are married. So Jay, continue. Wacha watu waonekane. Kama mtu anafanya, anatenda dhambi, anatenda dhambi. Tuache kufikiria hii mambo. Family should be straight. Kama wewe unataka kuwa bibi wa pili ndio unasema Kenyan Constitution imekuruhusu, then do it the right way. Kama unajua wewe ni mtu wa kanisa kama sisi na haturuhusi kuoa mabibi wawili, kanisa neno la Mungu linatukataza, then be like that. Lakini issue ya side chick, uko na side chick, uko na side guy, na alafu ukipatikana unaanza fujo. No, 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 no. Watu wakuwe straight. It is very important for these things to come to light because kuna watu wengi sana wamekufa kwa sababu ya mambo kama hii. Bibi anacheat huko nje, analetea bwana AIDS, anakufa. Bwana anaenda huko nje, anacheat, analetea bibi AIDS na magonjwa zingine. Kuna gonorrhea, kuna syphilis, kuna chlamydia, ziko zote. And some of these diseases, once you catch them, your body is never the same again. So watu wangu, Jay is not doing anything wrong. Jay, hata to be honest, is being used to help families ili watu wajue ya kwamba tabia hizi ambazo hazifai. So I don't know why people are complaining. Ni afadhali mtu ajue saa hizi ya kwamba vile mambo imekaa, ama ni afadhali hata kitambo kidogo watoto wabaki peke yake, because mama akienda huko, ama baba akienda huko walete AIDS, ama wote watembee huko nje waende walete AIDS wakufe, si watoto wataachwa? Because mama na baba ndio wanalala pamoja. So whosoever ataileta, ama watu wawili wakilete, watu wawili hata sometimes watakufa, si watoto watabaki peke yao? So ni afadhali ujaribu kusanitize ili marriage ikae vile inakaa, ama ni afadhali watoto wabaki orphans because both parents have died? Guys, please tieni comment yenu hapo, lakini mimi kuna kitu ningeomba, tafadhali watu heshimu ndoa, watu waheshimu ndoa. If you are in a relationship, please iheshimu. If you don't want to be in a relationship, come out of the relationship. Then you can do whatever you want to do. But of course, kama unajua wewe ni mtu ambaye unamuogopa Mungu, unamheshimu Mungu, Biblia inatuambia vizuri sana, respect your own body. It is a temple of the Holy Spirit. So usi misuse your body. Na kuna watu wanakuanga wana misuse their own body. Wakati umesha misuse, imeshatumika sana. Ushafanya tabia mbaya for 20 years, then unataka sasa kuja kuomba bwana ama kuomba bibi. And mwili yako ishakuwa used completely. Hata sasa ule mtu anajaribu kuja kusema akuwe bibi yako ama bwana yako, they don't have a body there, they don't have you. Manake hiyo mwili yako iko everywhere. So tafadhali tujiheshimu, na zaidi ya yote tuheshimu ndoa, ili kwa sababu tukiheshimu ndoa tutaweza kulelea watoto wetu vizuri. Watoto wanalelewa vizuri ndani ya ndoa ambaye inaheshimika, ambaye iko na mapenzi, ambaye watoto wenyewe wakiemulate baba na mama yao wanasema mimi nikikuwa mkubwa ningependa kuwa kama mami, ningependa kuwa kama dadi. Ni hayo tu watu wangu, tafadhali wacha niombe msubscribe, please tia comment yako hapo, like this video, and tafadhali hata usipofanya anything else, naomba tu sambaza hii video kwa familia, because You guys mmesikia what we've discussed today. Analysis ni ya kwamba watu waheshimu ndoa, watu wakae ndani ya ndoa. Tafadhali usitoke ndani ya ndoa because ukitoka ndani ya ndoa there are consequences. If you remain inside there, Mungu anaenda kubariki ndoa yenu, anabariki familia. But if you come out of your relationship, if you come out of your marriage and step aside and do other silly things, there are going to be consequences. And the consequences might be dire. Ni hayo tu watu wangu. I'll see you very soon in another video.